Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi Almutalaatu Assuudiya. Leo tupo katika darsa nambari 16. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema Adhibu, mbwa mwitu, walkabshu, na kondoo. Ibtaada kabshun, alijitenga mbali kondoo, ani rai, na mchungaji. Fahajama alaihi dhibun, akamshambulia juu yake mbwa mwitu. Liyakulahu, ili amle. Faqala lahu alkabshu, akasema kumwambia yeye kondoo, inna rai, hakika ya mchungaji, arsalani, amenituma mimi, ilaika, kwako, litaakulani, unile mimi, ili unile. Wa amarani, na ameniamrisha mimi, an ughanniya laka, nikuimbie wewe, kabla an taakulani, kabla hujanila. Faqala lahu dhi'b, akasema kumwambia yule mbwa mwitu, ghanni li idhan, niimbie mimi basi hivyo, kama ni hivyo kweli basi niimbie. Ghanni li idhan, niimbie mimi basi hivyo. Farafaa alkabshu sautahu, akanyanyua yule kondoo sauti yake. Fasamiahu rai, akamsikia yule mchungaji. Wajaa ilaihi musri'an, na akaja kwake haraka. Faharaba dhi'b, akakimbia yule mbwa mwitu. Wasalima alkabshu, na akasalimika huyu kondoo, bihadhihi alhila, kwa mbinu hii. Asilatun, maswali. Limadha hajama dhi'bu ala alkabsh, kwa nini alimshambulia mbwa mwitu kondoo? Kaifa, vipi, takhallasa alkabshu, amejinusuru kondoo, min adhi'b, kutokana yule mbwa mwitu. Limadha asraa arrai ila alkabshi, kwa nini alifanya haraka huyu mchungaji kuelekea kwa huyu kondoo? Madha kanat natija, nini ilikuwa faida, faida yake ilikuwa nini? Nambari 17, alamalu, kazi. Shaka rajulun, alishtakia mtu mmoja, ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake, shiddat alfaqri, ukubwa wa ufukara, kwamba ni fukara bana, moja mbili tatu mimi hivi. Faqala lahu, akasema kumwambia yeye, aindaka shay'un, je, kwako wewe kuna chochote, una kitu chochote? Faqala lahu ar-rajul, akasema kumwambia yule mtu, la, hapana. Fa'atahu an-nabiyyu alayhi salatu wassalam, akampa yeye mtume sallallahu alayhi wasallam ziwe juu yake dirhamain, dirham mbili. Waqala lahu, na amemwambia yeye, idhhab, nenda, washtari biahadihima, nanunua kwa dirham mojawapo kati ya hizo mbili, taaman, chakula, wa bil akhar, na nyingine, fa'san, shoka, fahtatib, katakuni, wa bi', nauza. Wa hadha, na hii khairun lak, ni bora kwako, min almas'al, kuliko kuombaomba. Asilatun, masali. Limadha jaa ar-rajulu ila rasulillah, kwa nini alikuja huyu mtu kwa mtume wa Allah? Ayi shay'in, kitu gani? Qalahu lahu, alisema kumwambia yeye kitu hicho annabii sallallahu alaihi wasallam, mtume sallallahu alaihi wasallam juu yake. Ayi shay'in, kitu gani? A'tahu ar-rasul, alimpa mtume. Wa bimadha nasahahu, na kitu gani amemnasihi. Na insha Allah taala tuishi hapa. Sallallahu alaihi wasallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.